Kunishawishi nikaingia kwenye muziki. Yeye ndo chanzo. Na mimi nikaanza kupambana pambana na muziki kinamna hiyo.
Vizuri sana. Eh bwana, mimi nataka niulizie swali lingine kuhusiana na Dafesta pia. Na labda ukipewa nafasi ya kukaa na mtu yoyote wa Dafesta ambaye anahusika kwenye Dafesta, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wabadili ili next year wasije wakarudilia maswala kama yale yale, au na ni kitu gani unaona unahisi huwa wanazingua sana?
Kwanza inabidi organization yao iko too low. Uongozi wao uko too low. Alafu cha pili, mimi siko hapa siwaze Da Fiesta kwenye kichwa changu. Mimi nawaza Grammys.
Gram.
Nawaza Afrima. Yaani ndo tunzo ambazo mimi nazozipigania. Yaani nikaa hapa niko natoa nyimbo.
Kwa hiyo sasa hivi Nanare sio mtu tena wa kugombania zile tunzo za Dafesta, anawaza gram.
Kwanza mi nigombania Da Fiesta inaongeza nini kwenye muziki? Ile tunzo ya Amazon.
Kwa hiyo sio anazinuaga Amazon.
Sasa mimi nikisema tena mimi naanza guys na mimi naanza sasa yangu na nini? Utajua matunzo Nanare Award.
Yeah.
Nenda kuchukua zile tunzo kuliko Amazon na sijui na viandika andika pale. Hivyo ndo nini? Lakini najua nikifika Afrima pale, kaka naacha alama kwenye ukoo. Nikifika Grammys pale, kaka naacha alama. Sasa mimi niko hapa nilikuwa nafikiria natoa nyimbo Da Fiesta mwakani nichukue. Nichukue na niongezea nini?
Na labda hadi sasa hivi umefikia wapi au malengo yako yamefikia wapi au yako asilimia ngapi wewe kuchukua gram nini?
Kuchukua Grammy.
Yeah.
Mimi nachoamini tu ni kutoa ngoma kali, kazi kali. Ukitoa tu ngoma kali, kazi kali, itafika kwenye watu. Ndio nachokijua. Toa tu kazi kali, itafika kwenye watu. Kwa hiyo hapa nilipo nahakikisha natoa mangoma makali. Kwanza EP yangu naamini Grammy mwakani itagonga mwamba pale.
Lazima iwepo.
Lazima iwepo. Kama sio Grammy ni Afrima. Best EP of the year.
No.
Unaona pale ku Grammy pale Nanare. Mwanangu. Sasa mimi nilikuwa natoa mangoma nafikiria mwakani nitatiliwa Da Fiesta ikuwe EP bora ya mwaka Da Fiesta. Da Fiesta nini babu? Mimi sifikiri Da Fiesta hapa nilipo, nafikiria tunzo.
Ukisikia Dafesta ni kitu gani wewe unawaza kwenye akili yako?
Yaani mimi Da Fiesta yani sisumbuki nayo, hainisumbuaji, sisumbukagi nayo. Na sasa nikafanya kazi kwa sababu ita Da Fiesta. Utakuta wale majamaa.
Yeah.
Mimi na impact kubwa kuwashinda. Mimi. Kwanza ukiangalia wanaposti kitu wanaona watu wangapi? Watu sijui kama 400. Mimi nikiposti kitu wanaona maelfu ya watu. Wale wakija naweza nikawapush.
Kwa hiyo wakiwa na mambo yao Nanare anaweza akawapush pia.
Na wakibisha wafanye event yao.
Yeah. Yeah.
Tufanye state moja event.
Yeah.
Yangu ukumbi wangu huku, wa kwao huku. Alafu tuangalie nani atajaza. Mimi niko hapa. Wakiwa tayari kufanya hicho kitu waniambie. Mizuri pale wanapenda kufanya wapi? Mizuri Iowa.
Ayo.
Pale pale kwa Iowa pale. Wafanye event yao huku, mimi upande wa kulia. Wakitia kiingilio 30, mimi natia kiingilio 50. Alafu tuangalie nani atajaza. Mimi au wao? Mtaniambia huko. Wale sibabaiki nao, sio chochote kwangu.
Nadhani mwanzo wa interview ulisema kwamba wewe ndo msanii namba moja hapa.
Hilo lipo wazi, kila mtu analijua. Nanare ndo msanii wa kwanza. Kwa sasa unamsikia nani zaidi yangu? Na sio kwa, yani sio kwako tu. Nani anayesikika kwa sasa kama mimi?
Oh, kwa mimi upande wangu mimi ni mtangazaji, sina ule ile kauli ya kusema kwamba mimi
Si mnavijua vinavyoendelea huko mitandaoni na vinavyoonekana na nyimbo zinazokwenda.
mimi nataka nizungumzie kwa upande wako. Mimi siwezi kuja kusema so
Sasa tunaleta unafiki. Upendi marafiki zako kuone wabaya. Anzeni kusema ukweli.
marafiki zangu wa nani?
Hao wasanii wengine marafiki zako unaongea nao, unaona nikisema jamaa hivi, majamaa atakuja kunikunjia ndita.
Unajua kuna watu wanakuwaga sio waelewa. Unaweza ukasema kwamba mi namkubaliji msanii fulani, wanajua wewe ni mtangazaji. Siku ukitaka upige naye contact wanaanzaga kupiga, wewe ni shabiki wa mtu fulani, mimi siwezi nikafanya hiyo. Kwa hiyo ule muda wa mimi kukaa mimi kuanza kusema mimi namshabikia fulani au haipo hiyo.
Hakuna we binadamu kama hakuna. Hakuna iko hivi. We binadamu kama binadamu wengine, uwezo wa kuwa na msanii wako pendwa unao.
Yeah.
Sio kwa sababu mimi ni mtangazaji ni kwa sehemu zote.
Inaweza kuwa sasa naye, lakini inakuwa ni secret yangu, unaona, na ule msanii wangu kama anajua mimi nakuwaga ni shabiki wake, lazima awe anajua, lakini sio kwamba kwa sababu mimi na kazi nyingine naye ni sana pia, like, kazi yangu sasa haijaniruhusu mimi kusema nafanya kazi ni shabiki wa mtu fulani.
Okay. Sawa. Basi. Basi poa haijakuruhusu, lakini hakuna msanii ananizidi kwa sasa. Hakuna. Na simuoni. Na wakibisha waje tuoneshane. Mimi nikisema tu nifanye hivi.
Vipi kuhusiana na Janyboy? Nadhani ametoa uchuo meka imetembea mzee.
Wale waimba kwaya.
Aimba kwaya.
Kwa hiyo ile nyimbo ya Janyboy ni kwaya pia.
Wale ni waimba kwaya, wale ni waimba kwaya ambao kidogo tunawapa masikio. Wale ni waimba kwaya. Waimbaji wa kwaya. Sasa mimi msanii unakuja kunilinganisha na waimba kwaya? Haiwezekani. Wale ni waimba kwaya kaka.
Kwa hiyo Janyboy ni mwimba kwaya.
Wale ni waimba kwaya.
Na vipi kuhusiana na Gasper na
Wale si ndo kundi lile la waimba kwaya? Yaani lile ndo kundi la waimba kwaya. Wale ni waimba kwaya ndo hivyo, lakini kuna kipindi wata cool down. Kwanza wao siwasikii.
labda uwasikii kwenye una siku hizi nyimbo ya Janyboy imetrend sana,
Ina trend kwa nani? Kwenu, kwetu?
imetrend mtandaoni, watu wamefanya challenge za kutosha.
Kwa mtandao upi?
Instagram, TikTok pia YouTube imekimbiza sana.
Sasa nyewe yani kitu kimoja huwa mnafeel ni kimoja. Mnakuwa mnaamini kwamba nyimbo zikifanyika challenge ndio nyimbo imehiti, nyimbo imekuwa kali, nyimbo ina kaka. Mimi niko kuna watu wako na makundi za maelfu za watu. Anatuma pale ka clip kake kwenye ile kundi. Fanyeni challenge, fanyeni challenge ma TikTok ma wapi tuondoke. Vinawezekana. Kwa hiyo sasa mimi sijui kwa sababu nyimbo watu wamefanya challenge ndio no, hakuna. Wale madogo ni waimba kwaya tu bado wamekuja kuja na kwaya zao. Lakini kuna kipindi pia watanani.
Kwa hiyo hadi Gasper naye ni mwimba kwaya pia.
Yani unapozungumzia Janyboy, unaposema na Gasper, ndio unaleta kundi la waimba kwaya. Yani ndo hao hao hivyo.
Ukipewa nafasi ya kuita ile kwaya yao jina, unaweza ukaita jina gani?
Wale ile kwaya taita Bembe Naija, Bembe Naija kwaya. Maana sound wanazoziimba ni za Nigeria. Sawa, kuna sound mpya. Sound wanazoimba ni za Nigeria, alafu anataka ku mix mix na kibembe. Kwa hiyo utasema wale ni ma Naija kwaya. Kwa sababu zile ni kwaya, wale ni waimba kwaya tu.
Naija kwaya. Guys, kama unavyosikia hiyo ni kauli ya Nanare, ndo amesema kwamba wale ni Naija kwaya.
Naija kwaya.
Vipi kwanza kuhusiana na Big Justin, ni mtu naye anakimbizaga pia, naye muziki wake vipi?
Anakimbiza kwa kipi?
Kwa nyimbo zake nini anazotoa?
Nyimbo gani? Binjaza na nyimbo gani?
Alabene Mboka na hii nyimbo yake ya Aleba, you know.
Benemboka alipeleka, tuache unafiki. Alipeleka Benemboka ni nani? Si ni Nyago. Asa mimi niko Marekani naweza kufanya collab na msanii wa kambini Nyago. Mimi natafuta, yani nilikuwa natafuta soko nani kule kambini na kati niko Marekani. Natafuta soko. Yani watu unakuta mtu yuko hapa anafanya collab na mtu wa kambini. Unategemea nini? Unatafuta soko wapi?
So kutafuta soko si kushirikisha, you know.
Unaposhirikisha mtu dhamini unataka yani wale watu wake wakuje kwako. Mimi nachojua ukifanya collab na msanii wa wapi? Kwa kule kambini unatafuta soko ya kule kambini. Sasa mimi niko Marekani, nitafute collab za nani? Za kambini. Haiwezekani. Na ndio maana kwenye EP yangu hutosikia mtu yoyote collab ya
Kwa hiyo labda kwenye EP yako umeandaa na hujashirikisha mtu yoyote au msanii yoyote kwenye EP yako.
wapo, lakini hauwezi ukakuta nimeshirikisha mtu wa kambini. Hilo halipo kwangu. Hilo halipo. Yaani hilo halipo. Mimi niko Marekani brother, nafanya na mtu wa kambini? Haiwezekani.
Kwa hiyo Bi Justin alizingua. Na kuna kauli fulani watu waliongea kwamba Bi Justin kwenye ile nyimbo au kwenye ile EP yake asingeweka Nyago, asingetoboa au isingempush kidogo.
Si ameandikiwa. Nyago akamwandikia nyimbo katika nyimbo zake zote ambayo imepokelewa vizuri ila ina Nyago.
Yeah.
Lakini mle mna nyimbo kali.
Na ipi kuhusiana na nyimbo yako wewe na yeah.
Si ndo nasema mna nyimbo kali ambazo ni ya kwangu. Zile zingine zote ni uchafu.
Kwa hiyo
Mimi nakwambia ukweli she.
nyimbo yako nikiweka hiyo Bene Mboka hapa na ile nyimbo yako, nyimbo yako ndo kali.
Na nyimbo yangu ndo kali. Zingine zote uchafu wa kutupwa. Mmoja unajua. Yaani ni uchafu. Na ile nyimbo yangu ile ya mimi na yeye, unajua sio kila nyimbo nzuri ndio watu wanaipokea kwa uzuri au kwa ukubwa.
Yeah. Yeah.
Ile nyimbo lakini ilikosa tu promotion.
Yeah.
Dogo alipenda promotion ya Bene Mboka ndo akaipeleka tu hiyo. Lakini pale kulikuwa ngoma kali ambayo ya mimi na yeye ingekuwa ni ngoma kali. Ilikuwa ni ngoma kali. Sema hataki kupata promotion kali. Lakini ilikuwa ni ngoma kali. Hivyo.
Na ni msanii gani wa hapa Marekani huwezi ukafanya naye collabo?
Collabo.
Yes.
Msanii. Siwezi nikasema hilo. Lakini collabo za watu wengi nishazikataa sana. Wengi. Au hata sijui wasanii ndo wakubwa sana nasikika. Nyingi nazikataa hapa.
Kwa labda ni msanii ambaye gani ambaye anasikika ambaye ashakuja DM yako na akakwambia kaka mimi nataka tufanye kitu ukakataa?
Wengi washakuja lakini ngoma nazikataa. Kwa sababu naangalia kwanza tukifanya collab kaka inatusaidia nini? Collab sio collab tu tuingie studio tukafanya collab, no. Collab tunayofanya inatusaidia nini mimi na wewe? Inatupeleka wapi? Inatufikisha wapi? Sio tu yani umeamka tu Nanare tuingie studio tukafanye collab.
Kaka, hiyo collab inatupeleka wapi? Inatufikisha wapi? Najikuta tu ni pale pale tu. Niambie collab ya hapa Marekani ambayo unajua fulani na fulani walifanyaga collab nikawafikisha hapa. Au ikamfikisha mtu hapa. Nani?
Oh, kwanza hilo mimi siwezi nikalijibu, labda mashabiki.
Hilo kwa sababu hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa sababu gani? Collab anazozifanya ni collab ambazo za kuyayuka. Ni kama hiyo bwana. Rich, tuingie studio tukafanye collab. Na hivyo tunaposti nyimbo basi.
Labda nikupatia top 10 ya wasanii wa hapa Marekani, wasanii wenzako. Ni msanii gani ambaye wa kwanza na wa pili ambaye unaweza ukampatia tunzo yako wewe?
Ama ukinipa top 10 wa kwanza ni mimi, top 10 ni mimi pia. Yaani 1 2 3 4 5, yani ni mimi. Msanii wa kwanza ni mimi, wa pili ni mimi, wa tatu ni mimi. Kwa sababu kwa sasa sioni msanii yoyote ambaye anayenifikia mimi, hayupo.
Kwa hiyo sasa hivi Nanare hana mpinzani yoyote.
Sidhani kama kuna mpinzani. Hivi tukiangalia ni kwa haraka haraka, nani wakuja kupinzana na mimi? Kwa sababu mipigo zangu yani hawazifikii, hawazingii. Ninavyovifanya na wanaweza kuvifanya. Msanii unakaa eti unajiita msanii, unakaa kwenye upo kwenye nani? Msanii Instagram yako mwisho wa kupost ni baada ya miezi 5. Sasa hapo wale watu wanakufollow, hawakufollow pale for fashion. Na ndio maana unaona wasanii wengi followers zinapunguka hivi. Alikuwa ku 12K, asha kwa ku 11K, hauposti vitu. Mimi sikufollow kwa sababu tu unaonekana tu oh na mfollow Rich, hapana, nakufollow kwa sababu naanza na vitu vyako. Sasa unakuta mtu anakufollow, unakaa muda uposti chochote, watu wanakuwa boring. Lakini follow na Nakonde hapo kaka. Kila siku napata mambo mapya.
Kwa hiyo nani huwa anakupatia zile idea ya kutengeneza zile contact zako?
Za kuposti kwenye page yangu.
Yes.
Mimi na crew. Mimi na crew nasapotiwa na familia mzima. Kuna wasanii mama yake amsupport, kaka zake amsupport. Inakuwa ni ngumu au pia kwenda. Ajua posti ni. Lakini mimi sasa nikakaa hapa. Brother akaja hapa. Leo mnaona hujaposti siku mbili bwana, hebu posti kitu. Watu waone, posti kitu. Sasa tunafanya nini kaka? Anasema fanya hivi, fanya hivi.
Inakuwa miayusho fulani.
Anakuambia fanya hivi, posti. Watu wako wamekufollow. Brother wangu anakuwa ananikumbusha. Wale waliokufollow wale hawajakufollow, yani kwetu ni fashion, au unakuwa unamfollow Nanare. Wamekufollow pale, yani waanze kuwapostia vitu.
Na kwa nini mtu kuna shabiki yako fulani aliniambia siku nikipata nafasi ya kuongea na wewe tena nimuulizie hili swali. Na hivi kwa nini Nanare huwa ana trend sana kushinda wasanii wengine na kwa nini huwa ana matukio mengi mengi?
Mimi sinaga matukio za kwanza. Kila nimekwambia hichi kitu toka mwanzo. Kila ambacho kinatokea kwenye maisha yangu ndo halisia. Na kama mimi na trend, sasa mimi ndo mtu ambaye anajulikana kushinda wote.
Kuna kauli fulani wao wanasema kwamba Nanare huwa ni mwandishi mzuri lakini kuhusiana na sauti hana sauti nzuri.
Na muziki sio sauti. Ingekuwa muziki ni sauti, Burna Boy tusingemjua. Ingekuwa muziki ni sauti, Davido tusingemjua. Kwa hiyo muziki sio sauti. Toa tu nyimbo nzuri. Siku hizi muziki sio sauti. Ingekuwa eti muziki ndo sauti, basi yule Diamond Alikiba ndo angekuwa msanii wa kwanza Tanzania mzima. Lakini muziki sio sauti she. Muziki tu ni akili. Waza, toa nyimbo kali basi. Kwa sababu wasanii ni wengi. Kila mtu mwimbaji. Wasanii ni wengi hapa. Sasa inabidi ujiulize kwenye kichwa chako, nifanye nini ili watu wanizingatie mimi? Wasanii tunao wengi, wanaoimba ni wengi. Sasa utafanya nini wewe watu wote waache wale wengine wakuangalie tu wewe? Waza nini ufanye ili watu wakuzingatie wewe. Hapo sasa ndio tofauti wa mimi na wao. Waimbaji tuko wengi hapa. Lakini wanaosikika, wanaofuatiliwa ni wanani? Ni kina sisi.
Na labda kutoka wewe ni msanii mwingine yupi ambaye unahisi anaweza ni yuko nyuma yako?
Sioni. Sioni. Maana wasanii wanakujaga hivi, wanazima. Kuna msanii anaweza akaja akatoa hiti, baadaye hiyo hiti na akazima. Ndio nani? Otto Music yuko wapi? Alitoaga hiti ya bote botote sijui.
Yeah.
Hiti Marekani mzima na njaa Marekani walijua ile nyimbo. Lakini kwa sasa yuko wapi? Wala anakujaga hivi, sisi tunabaki hapa hapa.
Na labda unahisi changamoto inakuwa nini hadi nyie mnazidi kubaki hapo na wao wanakuja na kuzima?
Sio sisi, wao wanazidi kubaki. Mimi nishavuka brother. Wanazidi kubaki. Nani Otto alitoa hiti? Kwa sasa yuko wapi? Amepotea na hiti yake. Unaona nimekwambia kuna kwa wasanii wanakuja wanatoa hiti na wanapotea. Wale watu wanakujaga.
Hawajui muziki ni nini, hawajui entertainment ni nini. Na ndio maana wanakuja wanapotea. Lakini mimi ushaka sikia mimi Nanare amepotea. Wapi ushaka sikia?
Wewe wanasemaga eti kwamba kwa nini wewe unakuwa ni mtu wa matukio ya kupenda sana kutengeneza kiki sana yani.
Ah, mimi sinaga matukio. Unajua nini? Ukiwa maarufu, chochote kinachotokea kwenye maisha yako lazima kuwe kinaenda kwenye, yani kinaenda in public.
Lakini Nanare bila kiki utoboi.
Hiyo ni uongo. Maana mimi sisi kwenye maisha ya kiki. Unaona ile dada sijui Deborah alikuja kusema mambo sijui ya mimba akasikika.
Yeah.
Angesema mwingine msanii tu ni kama ile ingekuwa ni habari kubwa. Msanii gani angemsema hapa niko na mimba ya fulani, sijui niko na mimba ya Benjasi, niko na mimba ya Otto Music, niko na mimba ya Gaspar. Kaka, wanani wangesikia hiyo habari. Lakini pale niko na mimba na Nanare, watu wote nani imekwaje tena? Kaka, mimi ni mtu kama inafika tu mimi na trend, jina tayari lishakuwa kubwa. Mimi na watu wengi wananifuatilia na kijiji kinanifuatilia. Sio kwa kijiji na kijiji kinanifuatilia. Nataka kujua Nanare anafanya nini? Yaani hivyo, nafuatiliwa na watu wengi. Trust me bro.
Bwana, mimi nisiongee mengi, najua tumeshaongea mengi sana. Ningependa uongee neno lolote la kwa mashabiki zako na kuwatayarisha pia, kwa sababu nimesikia unaandaa EP yako soon, iko November sijui 20, I don't know.
EP.
Ningependa uongee neno lolote kwao na kidogo ambao watu watakuwa na matumaini pia, ili waweze kujua kwa wingi, isije ikatokea kama ile ya Fighter.
Yeah, nataka kusema asante kwa watu wanaonisapoti, nashukuru sana. Pia Novemba mwezi wa 11 tatu yangu EP itafanyika pale Indianapolis. Sijajua tarehe, sitaki kukurupuka kuja kutoa sijui itakuwa ni tarehe fulani na sijakamilisha baadhi ya vitu.
Lakini itakuwa ni November hii.
Itakuwa ni Novemba. Tarehe ndo bado sijajua, lakini tutajuzana huko mbele. Kwa wale wananifuatilia watajua kupita peji zangu. Niwaambie tu waje kwa wingi, maana yatakayofanyika mule ndani tutaambiana huko mbele. Nani EP ya Gaspar. Kuna aliyetrendisha ile nani kuzidi mimi. Aliyetrendisha yani ile sijui EP yake event kuliko mimi. Mimi nilisemaga toka mwanzo nakuja kutrendisha EP ya Gaspar. Sio kwa nyimbo, kwa ile event. Kuna kwa aoni nani?
Kwa
Da Fiesta imefanyika wiki iliyopita.
yeah.
Nani unaona kuna mtu alijajali navyo sana. Ipita kama kawaida. Lakini ningekanyaga mule kaka. Kila mtu angejua last week kulikuwa event ya Da Fiesta.
Kwa hiyo kwenye ile EP ya Gaspar Nanare asingekuwa pale, hakuna kitu ambacho kingeendeka pale.
Ah, si mimi ndo nimeipeleka. Mimi nilifanyaga ya kwangu pale, naamka kesho asubuhi natoka tu nje. Anazungumza hapo ni nani? Nanare. Nikasema mbona mzungumzie mwenye EP? Kwa hiyo tushavizoea mambo ya kawaida tu.
Bana, nilikuwa zangu napiga story na msanii mkubwa hapa Nanare, nadhani amewapa tu hiyo ni kidogo kionjo cha kusema kwamba ana EP yake November na anataka mngekuja kwa wengi ili msupport pia. Na kwa kumalizia, ningependa uniimbie nyimbo yako pendwa tu watu wakusikie Nanare huwa anaimba vipi akiwa live bila mic, no.
Ukaona wanataka kujua naimba vipi, waende tu nani? Waende kwenye YouTube pale watajua naimba vipi.
Basi ningependa uniimbie tu nyimbo yoyote hapa live live.
Next time nitakuimbia harusi jana. Waende kusikia nani ametujaza wengi wengi.
Naona ananikwepa kwepa.
Hapana, sikukwepi. Au nikawaimbie.
Imba tu, imba tusikie.
I got you next time bro. I got you next time.
Umetisha sana. Bwana, so nilikuwa zangu Texas, nilikuwa nakuja kupiga story na Nanare kama unavyosikia. Na kama utakuwa na cha kucomment unaweza ukacomment hapo chini, na ili tu utatutext pale Instagram, WhatsApp, tumeweka namba zetu pale kwenye bio yetu ya Instagram. Unaweza ukatutext anytime ukatuambia mashauri yako na ni kitu gani ambacho tunafeli, tunafelia wapi, nini, whatever, vitu kama na hiyo. Langu jina naitwa Official Crazy Mloma Basoka. Big up sana Ududu.